Jinsi tulivyomtorosha Rais Milton Obote wakati wa mapinduzi 1985. Hadithi ya kushtua. Hook ya kushika mtu mwanzo. Umeshawahi kusikia hadithi inayokufanya ushindwe kuamini kuwa ilitokea kweli? Leo nitakupeleka kwenye usiku wa hatari sana, usiku ambao tulimtorosha Rais Milton Obote kutoka Uganda, tukiwa na majeshi ya mapinduzi nyuma yetu na kifo kikiwa mita chache tu. Kaa karibu, kwa sababu mwisho wa simulizi hii utakuacha umeduaa. Hakikisha unashiriki video hii, toa maoni yako na uiweke kwa marafiki zako, kwa sababu si kila siku unapata kusikia hadithi ya jinsi rais alivyohepa kwenye sekunde za mwisho. Utangulizi. Obote na daktari wake binafsi Milton Obote, kiongozi wa Uganda mara mbili. Alikuwa mtu aliyepitia milima na mabonde ya siasa za Afrika Mashariki. Baada ya mapinduzi ya 1985 yaliyomtoa madarakani, maisha yake yalibaki kwenye mizani: kupumua leo, kifo kesho. Mtu mmoja aliyekuwa karibu naye zaidi wakati huu alikuwa Dkt. Henry Opiote, daktari binafsi wa Obote na rafiki wa familia. Ilikuwa nyumbani kwake Kololo ambapo mpango wa kutoroka ulipangwa, mpango uliokuwa na uongo, ujanja na mshike mshike wa kusisimua, chimbuko la urafiki na kazi ya Dkt. Opiote. Urafiki wa Opiote na Obote ulianza miaka mingi kabla ya mapinduzi. Baada ya masomo ya udaktari nchini Czechoslovakia na kukimbia shinikizo la Idi Amin, Opiote alijikuta Tanzania akifanya kazi kwenye hospitali ya Muhimbili. Huko ndipo alipokuwa daktari wa familia ya Obote, hasa wakati kampeni ya kumwondoa Amin ilipoanza. Hii ikawa mwanzo wa safari ya uaminifu kutoka kwenye matibabu ya kawaida hadi kuwa mshirika wa mpango wa kisiasa wa hali ya juu. Mwaka 1980 kurejea kwa Obote na shida za utawala. Baada ya vita vya ukombozi mwaka 1979, Obote alirudi Uganda.
Ugandan army have overthrown the government of the 46-year-old President Obote. The coup started at about 2 o'clock this morning, and after hours of confusion, an unidentified voice on the national radio announced that the army had taken control.
Watu walimkaribisha kwa shangwe, kinyume na uvumi kwamba hakutakiwa. Lakini furaha hii haikudumu. Uchaguzi wa 1980 ulileta lawama, madai ya wizi wa kura na hasira kutoka wapinzani walioungana na mabaki ya jeshi la Amin.
Idi Amin's.
Kwa miaka michache ijayo, nchi ilizidi kuyumba, barabara zikawa hatari, uchumi ukadorora na upinzani wa kijeshi ukiongezeka. Hatimaye mapinduzi yakaja mnamo Julai 1985, saa za mwisho kabla ya kupinduliwa. Siku mbili kabla ya mapinduzi, Obote aliita kikao cha dharura katika Nile Mansions. Alionya kwamba jeshi lilikuwa limepenywa na watu waliodanganywa kudhani wanaweza kuongoza nchi. Julai 26 usiku, hali ilizidi kuwa mbaya. Saa 4 usiku, uamuzi ukafanywa Obote ahamishwe kutoka makazi rasmi hadi nyumba ya Opiote Kololo, mahali ambapo wangeweza kufikiria hatua inayofuata.